Bwana wananchi, baada ya ubingwa hatimaye siku ya leo imekuwa siku ya Supu Day kama kawaida yao. Nipo na Nabii Meja. Kwema?
Kwema kabisa.
Kumekucha na supu ya ngamia bwana.
Mapema ujue kuna kitu ambacho ujue unaweza ukawa na ndoto duniani alafu kashangaa ndoto imetimia. Mimi katika ndoto zangu sijawahi kukula ngamia. Kwa hiyo leo nadhani itakwenda ndoto yangu kutimia. Nilikuwa nafikiria sasa ngamia nitampata wapi? Si unajua ngamia ni mnyama adimu sana. Kwa hiyo leo Yanga wametuletea raha kama hivi, furaha, ubingwa pamoja na mashabiki hawana uchoyo. Sio unapata ubingwa alafu watu fulani fulani wawili watatu wanaenda kunywa kahawa sehemu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sio klabu ya uchoyo. Maana nasema unarudisha kwa jamii.
Kwa leo kila mtu hapa anahusika leo.
Hapa yoyote yule hapa, uwe nguvu mbili, uwe sijui Mtibwa, uwe nani, unaruhusiwa, unakuja unakunywa supu. Hakuna ubaguzi, ni sherehe tu ya ubingwa. Naam.
Imekuwa ni kawaida yenu kila mkimkanda mtani wenu. Hii ina siri gani kwani?
Yani ni kwamba bado hawajafahamu kodi, yani hawajaelewa kwamba wana kiwango kidogo. Mpaka wakigundua kwamba uwezo wao ni mdogo na wakaacha maneno, wakatengeneza timu, wanaweza wakaleta ushindani. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kama ushindani hakuna. Yaani unaenda uwanjani ukiwa unaangalia kwamba goli litafungwa dakika ya ngapi. Sio unaenda kuangalia mpira. Yaani sasa hivi ishakuwa hivyo, yani kwamba shabiki yote wa Yanga anapokwenda kwenye dabi sasa hivi anakwenda kuangalia kwamba tutashinda goli ngapi. Kwa hiyo mara tano.
Sio kufungwa.
Sasa kwenye mechi tano mfululizo, umeelewa? Maana yake hawajapata suluhu hata moja. Yes.
Hiyo uwezo
Hiyo kubwa sana. Yani hawajapata suluhu, sio kufunga. Yaani kabla ya kutufunga kwanza waangalie kutafuta sare. Kwa hiyo wakipata sare ndio watafikiria labda kutufunga, kwa sababu kwenye michezo mitano nakwambia hata moja hajatoa suluhu.
michezo mitano.
Wanabadilisha tu lawama, mara kwa Kayoko, mara kwa TFF, mabodi ya ligi. Sasa juzi maana lawama kwa refa hakuna. Wanalaumu uongozi, kwa nini umepeleka timu? Ukishaona timu inasikitika kwa nini timu imepelekwa, maana malengo yao walikuwa hawataki kucheza na sisi. Kama mashabiki walalamika kwa nini timu imepelekwa, maana walikuwa hawataki kucheza na Yanga. Naam.
Walikuwa msimu ule kupona, wamegoma kabisa, walikuwa hawataki kucheza.
Hawataki. Sasa sio walikuwa naona, yaani ile tarehe 8 kipigo cha tarehe 8 kilikuwa kitakatifu. Lakini juzi tukasema ngoja tusije tukawasambaratisha. Alafu kuna kitu tunataka tuwasaidie. Kama wanahitaji kumtoa Mangungu, wao wanahisi Mangungu ndio tatizo, watuambie sisi tuwasaidie. Kama tuweza kusambaratisha bodi ya ligi, kutaka mchezo ucheze siku gani, umeelewa, na marefa kutoka sehemu gani, sisi tunaweza kushirikiana kama Yanga tukapaza sauti Mangungu akaondoka. Ni jambo jepesi tu.
Wafuate nyie.
Waombe tu msaada.
Kae chini na nyie.
Wakae na chini, tukae tuzungumze, tuwasaidie.
Tusaidieni bwana kumtoa Mangungu.
Sisi hatujawahi kupiga hata kelele siku moja kusema kwamba Engineer Hersi hatumtaki. Ukiona timu inapiga kelele haimtaki kiongozi wao, maana tayari shafeli.
Shafeli.
Naam.
Wewe unaamini mpaka dakika hii Simba hata kama hajachukua kikombe ni kwamba amefeli?
Hao wenyewe wanakubali, wamekubali juzi kwamba wana kikosi kidogo sio cha ushindani. Umeelewa? Wamekubali wenyewe kwamba tumewazidi kila kitu. Kwa sababu yani sehemu ya kuegemea ilikuwa ni kwamba refari anapendelea. Umeelewa? Sasa ametoka refari kutoka Misri, wamefungwa kwa haki, wameona kitu cha kusema ni kwamba ubora wa timu yao ni mdogo, wamshushie zigo Mangungu.
Lakini ukiangalia kuhusiana na swala la marefa, mpira umetamatika, lakini ukiangalia pia kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba refa alikuwa ni upande wenu pia.
Kwa upande wetu pia ni jambo zuri kwa sababu timu kubwa mara nyingi inapewa nafasi. Sasa utampa nafasi mtu mdogo aliyekuwa nacho anaongezewa. Kama kweli wewe uliona hivyo na wao waliona hivyo, basi ujue kwamba Yanga ni timu kubwa. Wao si wanajinasibu kwenye renki. Ujue sasa hivi wamebakiza kitu kimoja tu. Oh, sisi renki yetu, lakini kwenye uwanjani hawana kitu.
Tumefika mbali.
Kwenye renki. Lakini wakija hapa wanakaa na mara tano mfululizo ni swala la fedhea sana. Na kama Mangungu angekuwa na nidhamu na heshima kwa mashabiki wake, kwa maana ya wanachama wake, angeamua kuresign tu akawachia watu timu yao waendelee na maisha mengine.
Simba hii ukiangalia shirikisho imefika mpaka fainali, na kwaje amepoteza ghafla ghafla? Kilichomsibu mpaka kupoteza ni kitu gani?
Sio kupoteza. Yaani maana yake uwezo wake ni mdogo. Mara tano mfululizo unafungwa back to back, maana yake wewe uwezo ni mdogo. Nimekwambia ndani ya hiyo mara tano hakuna suluhu hata moja. Maana yake uwezo wao umeshuka sana. Wajipange. Na hiki kinachoendelea kwenye klabu yao sasa hivi wanashindwa kujipanga kwa sababu kama wanaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, maana yake hawawezi kutengeneza timu tena.
Hawezi.
Yes. Unajua mara kwanza, unajua wanashangaza mashabiki wa nguvu mbili. Mara kwanza wakati timu inatengenezwa walikubali kabisa kwamba timu inatengenezwa. Sasa hivi wamekosa ubingwa, wanafungwa tena, wanamlaumu Mangungu. Sasa maana yake ni nini sasa? Hawaeleweki nini wanataka. Wakati timu inatengenezwa walikubali kabisa kwamba sisi tunatengeneza timu, hatutaki chochote. Sasa hivi wamekosa chochote, Sasa hivi kauli haipo. Sasa hivi kauli Mangungu hawamtaki.
Kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba si msimu huu bwana Somba tumefungwa kitu kwa tunajenga timu. Wanakuambia kwanza wamefosiwa kuingia kwenye ile mechi.
Kwa hiyo hakutaka kucheza.
Walikuwa wanataka wamefosiwa.
Ligi ingeishaje? Yaani ligi haiwezi kuisha, lazima mchezo huu umalizike, utamatike. Kwa hiyo tumemaliza ligi kwa kuwafunga na kutupa ubingwa. Alafu nilishangaa TFF kwa nini wasingeweka utaratibu kwamba tufanyiwe ile gwaride la heshima. Yaani wale takiwa wasimame pembeni pembeni, mabingwa wanapita. Naam, yani mabingwa wanapita wanasimama pembeni. Sio kwa nini TFF ila hawakuliona. Tutaka tupate heshima pale.
Hawajatendea haki.
Haja tendea haki. Yote kwa yote Yanga raha sana. Yaani kuwa Yanga raha sana. Unajua mimi nilichelewa sana lakini nilikuwa nawaonea donge sana mashabiki ambao wakati niko nguvu mbili nilikuwa nawaonea donge, wana raha kwa sababu wana timu nzuri, uongozi mzuri na wametulia.
Nguvu mbili.
Na pia licha ya hivyo timu ya Yanga mashabiki wake wana misimamo. Hiki kinachotokea kwa Mangungu, kingekuwa kinatokea Yanga, Mangungu tayari yani sasa hivi hayupo. Yaani mapema, yani wananchi wangekuwa mapema shaenda nyumbani kwake na kuambia ondoka. Sasa wanabembelezana, wao wanalalamika tu kwenye mitandao. Wafanye, yani wachukue hatua kama Yanga wanaofanya. Umeona hii swala la tuchezi? Hili kama sisi tungekaa pembeni mashabiki tukawachia uongozi, swala lingekuwa gumu. Lakini mashabiki Tanzania nzima tukaungana, letu likawa hili, mechi ikafanyaje? Ikaahirishwa na bodi ya ligi, baadhi ya watu wakafanyaje? Wakainguliwa. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wanatakiwa kufanya wao ni kukua na umoja. Ndio maana ile wanasema nguvu moja. Ile ni nguvu mbili. Ingekuwa nguvu moja maana wangeorganize. Mangungu si mtu mmoja. Yaani yeye awaudhi mamilioni ya mashabiki kwa sababu ya mtu mmoja.
Moja.
Wanashindwaje? Sisi ilitokea kwa Leodiga Mchenga, nani Mchunga ilitokea kwa Madega. Sisi mpaka Batezi tulimfuata kwao. Batezi ile kichu ya kona.
Mlimfa.
Sasa wewe Yanga wana masiala.
Hamtaki mchezo.
Hataki mchezo. Sisi tuna misimamo na wenyewe wanakubali kwamba Yanga wana misimamo. Sisi tuna misimamo kweli kweli. Hatutaki masiala. Yeah.
Hamtaki mchezo.
Hatutaki mchezo kabisa.
Lakini ukiangalia hapo katikati kulitokea msongamano mkubwa. Hiki kinachoendelea ni kwamba huku mashabiki wengine hawachezi, wengine walikuwa wanasema wanacheza, ndio kilichowaponza hiki.
Sio kuwaponza. Sisi tulikuwa tuna shape ligi, tulikuwa tuna shape mpira wetu, tunautengeneza ili baadaye mpira usichezwe kwa mazoea. Kama kuna kanuni tumejiwekea, tuzifuate kanuni. Kwa hiyo tulikuwa tunachokifanya sisi si kugombea. Tulikuwa tunajua kama tukicheza nao tunawafunga, lakini tulikuwa sasa wewe mtu unamfunga mara nyingi.
Ulijua?
Yaani kikosi chao ukikiangalia ile value ya kikosi kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja huwezi ukalinganisha na Yanga. Na wao walikiamini juzi tarehe 25 baada ya kuona namna wanavyocheza na sisi tunavyocheza. Ukimwangalia mtu kama Pacome Zouzoua, yani yule mchezaji, yani si utatumia masaa mangapi kumuelezea kwa sababu ni mchezaji ambao wa aina yake afanya Yanga. Ukiangalia kwa nini mchezaji huyu achezei Arsenal, Liverpool au Real Madrid au Barcelona? Ana uwezo mkubwa mno. Kiasi kwamba ukimtazama unaweza kusema da, mpira ni jambo rahisi sana.
Yes, swala kumlinganisha Pacome na Zouzoua na nini Pacome Zouzoua pamoja na Elie Mpanzu. Swali limeishia hapo.
Labda umuulize mwenyewe Elie Mpanzu kwa sababu kwa juzi baada ya kuwa winga alibadilika kuwa beki. Unajua juzi nguvu mbili wote walikuwa wamerudi nyuma wanakaba, wote wanazuia.
Kumbe
Yani kiwango cha Pacome alichokionyesha kimedhihirisha kwamba ni mchezaji wa daraja la juu na anacheza kwenye klabu kubwa.
Pacome.
Yes, Mpanzu si mchezaji mbaya, si mchezaji mbaya, lakini anacheza kwenye klabu ya kawaida. Yule kwa mfano, ile mechi ndio angekuwa anacheza kwetu sisi, ungeona ubora wake. Ni mchezaji mzuri.
Ni kwamba inawezekana pale Elie Mpanzu atakuwa amekosa watu pale Simba.
Of course yes. Yani ana wachezaji wa kawaida, yeye kiwango anacho kizuri. Sio kiwango cha Pacome, lakini ana kiwango kizuri. Mchezaji kama yule anafaa katika wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga, Mpanzu anaweza akacheza. Yes, Mpanzu anaweza akacheza.
Nabii Meja, shukrani sana.
Asante sana.
Enjoy na siku yako.
Okay, asante sana.